Jana kabisa maandiko yamedhihirika, ikaonekana kabisa kwamba Yesu siye Mungu. Hiyo ni mada iliyozungumziwa jana, lakini pia tumeikumbushia kwa maneno, lazima tuikumbushie tena andiko mbili peke yake, ili kila Mkristo mwenye kuwa hapa au pengine au kuwa jana uelewe kwamba Yesu siye Mungu. Fungua kwanza kitabu cha Zaburi 136:1.
136:1 kitabu cha Zaburi nasema 136:6 nasema yeye aliyetandaza nchi juu ya maji.
Inasemaje hiyo? Zaburi 136:1.
136:6 mpaka 1.
Zaburi 136:1.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Basi kidogo. Hiyo ni wakati wa Nabii Daudi. Nabii Daudi anasema tumshukuru Mungu au Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema. Kwa hiyo mwema wa mamwema wa kushukuriwa bila shaka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mwema, Bwana Yesu alipofika duniani watu wakamchukulia kwamba ndiye mwema, bimaana atakuwa Mungu, kwa sababu Zaburi imesema tumshukuru Mungu kwa kuwa ndiye mwema.
Kapernau. Ona huyu jamaa wa Roja ameshakuwa na ile fungulo itie pamoja na hizi zingine twende pale.
Wakati wa Yesu ikawaje? 18 18 20 Luka.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu akisema,
Nasi kidogo. Kule kumulango. Eh?
Mtu mkubwa mmoja alikuja akamuuliza Yesu akisema,
Njoo niko nao mlango. Siko pamoja na fasho. Eh, mwaliambie fasho.
ee mwalimu mwema,
Fasho hata viyua.
anamwita Yesu kwa sifa ya mwalimu mwema kwa sababu alijua kwamba mwema ni Mungu. Kwa hiyo mtu aliyekuja kumuuliza Yesu alijua kwamba Yesu ni Mungu, ndio akamuuliza, mwalimu mwema, yaani Mungu mwema, kutokana na imani yake yule alikuja kumuuliza Yesu,
nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
mimi nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, wewe mbona unaniita mwema?
mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu,
Hakuna aliye mwema ila mmoja, kama vile Zaburi ilivyozungumza.
naye ndiye Mungu.
Basi kwa Yesu amekataa sifa ya kuwa Mungu. Yesu amekataa kuitwa Mungu. Alafu wewe Mkristo wa zama hizi wa karne 21 uje ufundishe watu kwamba Yesu ni Mungu, hapo itakuwa labda akili yako itakuwa imeipeleka chooni, kwa sababu waliokuwa na Yesu wamemwita Mungu. Yesu anasema hapana, siko Mungu. Anastahili kuitwa Mungu ni Mungu mmoja peke yake. Kwa hiyo uongo wa Kristo kusema Yesu ni Mungu imedhihirika kabisa kabisa, kwa sababu Yesu amekataa kwamba siye Mungu. Ndiyo mada iliyozungumziwa jana. Kwa hiyo leo tunazungumzia mada uongo wa Biblia. Ndiyo mada ya leo, uongo wa Biblia. Kuna vitabu vingi duniani, lakini katika utafiti imekuja kuonekana kabisa kabisa kwamba kitabu kilichoshuhudia uongo kwamba Yesu alikufa na kufufuka ni Biblia. Kwa mada yetu ya leo tunazungumzia uongo wa Biblia. Kwa mhadhiri yeyote wa Kiislamu, sitaki uiguse Qur'ani. Kama utagusa ni kwa kupita tu, lakini sitaki uvamie kama Qur'ani. Kama itazungumzia mada inayohusu uongo wa Qur'ani kusema Yesu alikufa na kufufuka, sawa, lakini leo tunazungumzia uongo wa Biblia. Lazima tuichunguze Biblia. Hiki kitabu kinachoandika Yesu alikufa na kufufuka, huku wanaandika, huku wanakataa, huku wanaandika, huku wanakataa, imekuja kuonekana kabisa kutakuwa uongo fulani. Ndio mada ya leo, uongo wa Biblia kuhusu kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Uislamu, kabla tujaanza lolote, huwa tunaanza kwa kisomo cha Qur'ani. Kwa hiyo tunamkaribisha Sheikh Isa aweze kutufungulia mkutano kwa kisomo cha Qur'ani ili tuweze kumkaribisha muhadhiri atakayepiga mada ya siku ya leo. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها يأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Niendeleshe tu nisikate ila vipi mpaka kwa muhadhiri.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Yaani amesema kweli Mwenyezi Mungu. Barakallahu fika, Allah kubariki kwa kisomo kizuri cha Qur'ani inshallah. Tuseme inshallah. Ampanulie kifua cha elimu, tuseme inshallah. Ikiwa hajaoa Mwenyezi Mungu ampatie mwema, tuseme inshallah. Na atakapooa mke wa kwanza Mungu ampe uwezo wa kuongeza mke wa pili, tuseme inshallah. Allahumma amin. Naona Wakristo wanatikisika, ndio hivyo, mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ukiwa na wanne hapo umekamilika inshallah. Kwa hiyo baada ya kisomo cha Qur'ani tunakuendelea kutangazia mada yetu ya leo.